Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Kuna picha yao moja hapa makini ambao bwana imeweza kupostiwa hapa. Watu wanasema kwamba wanawake tuna huruma sana. Anasema he, Hamisa Mobetto hata mshipa wa aibu hana. Yakaja akasema kwamba sema huna soko ndio maana unaona wivu. Hakuna mwanaume mbaya kwenye hela. Anasema wewe kale dudu ulale. Yakaja akasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba mtu analipwa milioni 40 kwa mwezi, huko kachukua karibia milioni 600, then unasemaje Hamisa Mobetto kamuonea huruma? Yakaja akasema pia kwamba huruma, hakuna cha huruma hapo, wenzio kafata pesa. Kwa sababu kwamba acheni ujinga wewe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba unamdhalilisha mwenzako wakati mwanaume wako uliye naye hana soko. Akaja akasema pia kwamba Hamisa anahakikisha anaipata mbegu ya huyo, kwamba anasema Hamisa ahakikishe anaipata mbegu ya huyu mwamba, tuna kazi nayo sana kwenye timu yetu ya taifa. Kwa sababu kwamba Hamisa ana nyota yake bwana. Akaja akasema nyota yake ni kali sana na ina vinasaba vya sayari yake. Akaja akasema pia kwamba suni tutamuona yupo na tenge tenge. Akaja akasema kwamba sio huruma hiyo, chuma inapokea milioni 40 kwa mwezi, nadhani mchezo. Akaja akasema kwamba kaacha milioni 96 kachukua milioni 40 da. Akaja akasema una uhakika 99 atalipwa kweli? Akaja akasema hiyo 40 anachukua kwa nani? Akaja akasema tufanye basi analipwa milioni 2. Akaja akasema kwamba mbona Rick Ross yeye alikuwa ni bilionea, waliishia wapi? Akaja akasema pia kwamba ila Zuu umeona mbali sana, haki ya Mungu. Akaja akasema wanawake ni majambazi yote. Akaja akasema sana tu ni watu wa kuogopwa sana. Kwa sababu kwamba sio huruma ni njaa. Ingekuwa hana kitu Hamisa Mobetto angemuona kwenye media tu. Akaja akasema unaosema Hamisa Mobetto unakuta ndo wanaomsema Hamisa Mobetto unakuta ndo nyuchi zao wanazitembeza hadi kwa wenye viti wa mtaa, zimesinyaa. Anasema ila kwa sababu yeye ni maarufu mnataka aone aibu, kwani anafanya mapenzi barabarani huyu au watoto wake mtawarisha nyie? Akaja akasema pia kwamba eti kwa wenyekiti wa mitaa da. Akaja akasema kanishinda tabia ya Hamisa. Akaja akasema kwamba hiyo nafasi aliyoipata Hamisa inawauma sana. Akaja akasema kwamba ila jamani mbaya huyo, kwa sababu kwamba kuna kupendwa na kuonewa huruma jamani, pia kuna mapenzi na akili. Akaja akasema kwamba tutolee unafiki hapa, kwani Aziz Ki sio mwanaume? Akaja akasema Hamisa pesa zinapoenda anaenda huko huko pia. Akaja akasema pia kwamba mwanamke mdangaji yoyote hakunaga mwenye mshipa wa aibu. Akaja akasema kwamba amecheza na nyakati, hela ya usajili ikiisha anakula nyoya. Akaja akasema kwamba ila wanawake jamani hapana, nimecheka Zai wa Manara, kwamba nimecheka ile mbaya. Zai wa Manara ile pesa ni mbaya nyie, yani sichagui sibagui, atakaye nipa pesa na kwenda naye. Yakaja akasema nyie ni wezi msotumia silaha, tena ni majambazi, msione sehemu kuna pesa basi mnabanwa. Yakaja akasema pia kwamba mdangaji wa taifa huyo, ukiwa maarufu tu anapita na wewe. Yakaja akasema Hamisa hana aibu kabisa. Yakasema kwamba mdangaji yoyote anaga aibu. Yakaja akasema kibunda mdogo wangu, kwa sababu kwamba kwa hiyo kwani huyo ana shida gani? Mbona ni mzuri tu? Yakaja akasema huyo kaka ni mzuri, kwanza ana lips za pinki. Yakasema kwamba yuko kazini night shift, na hizi mambo sio mpaka usimame Riverside. Yakaja akasema hakuna cha huruma, ni udangaji tu. Haiwezekani kila star unataka ulale naye. Wanawake wa hivi huwa mna waza nini lakini? Kwa hivyo mili zenu wanaume matajiri kwamba kwa hivyo mili zenu ndo mnazitumia kutafuta pesa. Okay. Wanaume matajiri hawaishi duniani. Je, utawamaliza wote?
Anasema kwamba yamkini hata hiki kidogo ki Founder TZ wanawake tena wamama wanakisubiri kikianza tu kuota nywele za chini. Utaona kuna watu wenye umri sawa na mama yake walivyokosa haya wanaanza kujipendekeza wakabemende katoto ka watu. Yaani kwa sasa mwanaume ukiwa na pesa tu utajichagulia kama mafungu ya nyanya. Unakula mwanamke yoyote unayemtaka, tena yeye ndo anakutongoza. Pia akaja akasema kwamba leo Agosti 29, 2017 Tuesday ya leo Septemba 30, 2017 Sunday New York City Agosti 19, 2017 mtu yoyote atakaye jiamlia. Sijui huyu ana maana gani. Akaja akasema anaupenda mdomo wake tu Aziz Ki. Yaani akifyonza huyo ni moto. Yakaja akasema kwamba mbona maneno makali sana hayo. Yakaja akasema kwamba mdangaji huwa hana mshipa wa aibu. Kwa sababu kwamba Hamisa na nyota ya Yakaja akasema kwamba mwanaume akiwa ana pesa hata kama ni kibogoyo unamuona na meno. Kwa sababu kwamba huo mdomo wa shemeji jamani, Hamisa Mobetto ana roho au ndio pesa shikamoo. Yakaja akasema pesa ndio inayomlinda Aziz Ki na umaarufu. Yakaja kwamba sura ya nini hata mbuzi anayo, watu tunaangalia mfuko. Unacheka we vipi? Yakasema kwamba sio huruma tu, nyie sio watu kweli, pesa ndio kila kitu. Yakaja akasema pia kwamba hapo hakuna cha huruma, ni pesa tu. Yakaja pia kwamba hapo wewe ungempata hata Mzize tu ungeitisha press.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.